Ile studio imekuwa kubwa kiasi ambacho imeanza kupambanishwa, watu wanalinganisha labda na studio za Wasafi, Pluto ya kwake Stukizi Zombie. Kwa ulivyoiona ile studio na hizi studio ambazo unaziona ziko hapa Bongo, unaweza ukaipa namba ngapi ama kwa ule ubora na ile ulivyoona pale kidogo?
Sio nilivyoona mimi studio naijua mpaka vifaa vilikonunuliwa na vijua kila kitu, umeshanielewa. Ile ndo studio namba moja Tanzania. Alafu studio sio ukubwa wa jengo.
Yeah, okay.
Studio ni mashine zile, umeshanielewa. Unatumia nini, una mixer gani, una kitu gani,
Una producer gani pia?
una producer gani, umeshanielewa. Hiyo ndo studio, sio kuwa na jengo vyumba vingi nini, hiyo ni mikwara tu. Umeshanielewa. Kitu kinachotengeneza beat ni kile tu, laptop iko pale na ile mashine iko pale basi.
Keyboard manini.
Umeshanielewa. Sasa inategemea umechukua vitu vyenye quality gani. Ndio maana kila mtu anaiogopa studio ya Harmonize. Ukitajua studio ile gharama ya Harmonize, mic moja inakaribia milioni 4. Kwa sababu mic moja inakaribia milioni 4, ni dola 1400.
Mic moja
Dola 1400 sasa na shilingi ngapi? Si milioni 4 kasoro hiyo. Eh, tatu na kitu hivi kwenda nne. Dola 1400 mic. Na kachukua mic sita ziko mule. Huo kwenye upande wa mic tu bado. Sasa ujaenda kwenye vitu vingine kama keyboard, ukienda kwenye equalizer, sio vitu gani, kwa booster, kwa nini. Huko ndo noma kabisa. Kwa hiyo studio ambayo gharama yake inaweza ikafika hata milioni 200. Vile vitu unavyoviona pale kaweka kama milioni 200.
Kwa inaweza ikawa ni studio ghali Bongo na Afrika Mashariki.
Yeah, of course. Yeah, of course. Ndio maana unaona maproducer wanaenda hapa, watu wanaenda kushangaa vile vitu babu mamixer aliyokuwepo pale. Sio kwamba wanaenda kwenda kuangalia jengo. Wanaona, huyu jamaa mwanangu noma, kaleta na hiki. Ah, kaleta na hiki, umeshanielewa. Ndio vitu ambavyo watu wanaenda
Wanauelewa muziki, wanajua ni nini ambacho ni utofauti.
Wanajua.
Kuna namna maproducer wenyewe wanatamani, ah, ningekuwa sehemu ya hapa ningekuwa na enjoy. Unajua kufanya kazi sehemu ambayo kuna vifaa vimekamilika.
Eh, yeah, of course. Vifaa vimekamilika, kwa sababu kifaa kikiwa kizuri maana yake kinakusaidia kazi, ila kifaa kikiwa kibovu maana yake kinakupa kazi kubwa. Hata unapokuwa unagonga mdundo maana yake anatakiwa uchukue njia ndefu ili kupata sound unayoitaka, wakati ukiwa na kifaa kizuri unachukua tu muda mfupi kupata sound unayoitaka. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo vifaa vikiwa vizuri vinakusaidia hata wewe producer pia.
Kwa maana kuna namna, kuna watu wamekuwa na skendo nyingi za kusample.
Eh, za kusample nini nini vitu kama hivyo, umeshanielewa?
Hii pia inatokana na vifaa kuwa duni pia.
Ah, sasa kwenye kusample sio vifaa, kwa sababu kusample ni beats. Unaangalia beats ya labda disconnect inapigwaje, tun dun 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 dun, disconnect, umeshaelewa? Kwa hiyo naona unaweza kusample kwamba ndio kwa kapiga tin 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 tin, yule anapiga du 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 du, ukapiga tin tin tin, yani kitu ni kile kile, lakini umetofautisha sound tu, umeshaelewa? Huko ndo kusample, kwamba umesample kitu cha mtu, lakini producer, yani studio kuwa bora sio ni kusample. Studio kuwa bora ni kwamba ukipiga kick inasikika kick. Ujue kama umeshafanya research, unaweza kuwa unasikiliza nyimbo mbili kwenye radio moja, yaani kwamba umeweka nyimbo hii, umesikiliza imeisha, umeweka nyingine, alafu ile nyingine ulivyoweka unaona kama umeongeza sauti yani, kumbe ni kwa sababu ya power mixing, yani power ya ngoma.
Okay. Nakati volume ni ile ile tu.
Volume ni ile, hujaongeza sauti, hujaweka nini, lakini ukiweka nyimbo hii sauti inakuwa chini, ukiweka nyimbo nyingine sauti inakuwa iko juu, mpaka upunguze tena ili ifanane na hiyo, umeshaelewa? Kwa hiyo huko ni hiyo ni ubora wa studio, lakini pia ni umahiri pia wa maproducer. Mtu mwingine anaweza kana na vifaa mazuri, lakini utumiaji wake ukawa hafifu, umeshaelewa? Lakini pia ubora wa producer unachangia pia.
Okay, tuame.